Huku mashambulizi yakiendelea nchini Ukraine, Rais Putin anasisitiza kuwa Moscow haitositisha harakati zake hadi pale lengo lake litakapotimia. Wajumbe wa Ukraine na Urusi wanafanya mkutano wa pili kutafuta amani wakiwa katika mpaka wa Belarus. Wakati mkutano ukiendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza wito wake wa kutaka mazungumzo ya moja kwa moja na Rais wa Urusi Putin, akisema ndiyo njia ya pekee ya kumaliza vita. Serikali ya Urusi inasema Rais Putin amemwambia mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kuwa Urusi itaendelea na vita nchini Ukraine hadi pale watakapokamilisha wanalokusudia. Kumekuwa na mashambulizi kadhaa ya makombora karibu na mji mkuu wa Kiev na mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv. Pia kumekuwa na mashambulizi ya makombora yakilenga maeneo wanamoishi watu. Haya yanajiri wakati mji wa bandari wa Kherson kusini mwa nchi hiyo ukidhibitiwa na majeshi ya Urusi. Ezekiel Kamwaga ana taarifa zaidi.
Imechukua siku 8 za vita kwa mji wa kwanza nchini Ukraine wa Kherson kudhibitiwa na Urusi. Meya wa mji huo ulio kusini mwa Ukraine anasema amepata wageni lakini wenye mitutu ya bunduki. Katika mji wa Mariupol kusini mashariki, mashambulizi yanaendelea. Mamia wameuawa katika mashambulio hayo. Hofu ya kuwa wanaofanya uvamizi watachukua hatua hatari zaidi sasa inadhihirika. Huko Kharkiv, mashariki mwa nchi, mashambulizi zaidi, lakini bado uko mikononi mwa Ukraine.
Tutaijenga kila nyumba, kila mtaa, kila mji, na tunawaambia Urusi wajifunze neno kulipa fidia. Watatulipa kwa uharibifu wote huu dhidi ya taifa letu, dhuluma dhidi ya raia wote wa Ukraine kwa ujumla, na hatutamsahau mtu yoyote aliyeuawa.
Mji wa kaskazini wa Chernihiv, matenki ya mafuta yanateketea. Mamlaka zinasema hospitali moja ilishambuliwa na makombora mawili usiku wa kuamkia leo. Na katika mji wa Kiev, milipuko zaidi usiku kucha. Watu waliondolewa kwenye kituo hiki baada ya kombora moja kulenga hapo. Leo hali ni tofauti kabisa. Msururu wa vifaru vya Urusi wenye urefu wa kilomita 60 uko upande wa kaskazini. Umeshindwa kupiga hatua kutokana na makabiliano pamoja na wanajeshi kuishiwa na chakula na mafuta. Wanadiplomasia kutoka upande wa Ukraine na Urusi wanakutana tena leo, lakini hakuna matumaini makubwa ya kupatikana kwa suluhu. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura hapo jana usiku likiitaka Urusi kuondoa majeshi yake mara moja nchini Ukraine. Rais wa baraza hilo Abdullah nchini Ukraine. Rais wa baraza hilo Abdullah Shahid alikuwa na wakati mgumu sana katika kusoma matokeo ya kura baada ya mabalozi kusimama na kuanza kupiga makofi alipoanza kuzungumza. Baraza hilo lina wajumbe kutoka mataifa 193. Jumla ya kura 141 zilikuwa za ndio kuitaka Urusi kuondoa majeshi yake na kutambua uhuru, utawala pamoja na mipaka inayotambulika kimataifa ya Ukraine. Miongoni mwa nchi zilizopiga kura kutoka Afrika ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Rwanda na vile vile Somalia, na ilikuwa ni kura ya ndio. Nchi tano zikiwemo Eritrea ambayo ndio nchi ya pekee kutoka Afrika zilipiga kura ya hapana. Huku nchi 35 baadhi yao zikiwemo Burundi, Tanzania, Uganda, Sudan, Zimbabwe, Msumbiji pamoja na Afrika Kusini hazikupiga kura kuonesha msimamo wao kuhusu kama wanakubali ama wanakataa. Upande mwingine, nchi 8 hazikushiriki kabisa, maana hazikuwepo wakati wa kupiga kura ulipoanza. Nazo ni Ethiopia, Guinea, Burkina Faso, Cameroon, Guinea Bissau, Morocco, Eswatini pamoja na Togo. Upigaji kura huo ulihitimisha kikao maalum cha dharura cha Baraza Kuu kilichoanza siku ya Jumatatu, ambapo nchi zilisimama jukwaani kutangaza misimamo yao juu ya mzozo huo ambao sasa unaingia wiki ya pili. Hapa tuna maoni kutoka kwa baadhi ya raia wa Tanzania kuhusu hatua ya taifa lao kutopiga kura kwenye mchakato huo.
Halijakuwa ni taifa kubwa lenye nguvu kama baadhi ya nchi za Ulaya ambazo kwa zinajitegemea kwa baadhi ya mambo ya maendeleo. Kwa hivyo sisi wa Tanzania tunaona kwamba msimamo wa nchi yetu ni nzuri, na sisi wenyewe tunafuata msimamo wa nchi yetu, na ndio ukaona kwamba Sasa hivi hata hapa Zanzibar wanakuja watalii kutoka Urusi, kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya siasa yetu. Na unapokuwa na siasa ya iliyokuwa haifungamani na upande wote, kila mmoja hakuoni adui na anakuona rafiki.
Sababu bado sisi tunategemea misaada kutoka nchi zilizoendelea, kwa sababu sisi wenyewe katika mambo mengi sana hatujitegemei, tunahitaji kutoka kwao. Kwa hivyo iwapo upande mmoja ule ambao sasa hivi ulio hai zaidi, ule upande wa bepari ukiweka msimamo kwamba tunaweza vile vile tusipate msaada wote.
Kwa upande wangu mimi nakubaliana na hili swala kwa sababu siku zote kama endapo tungekuwa tumejikita katika upande fulani, labda tumekubaliana na matakwa ya Russia ama matakwa ya Ukraine, kwetu sisi hili swala lingetuathiri kwa namna moja au nyingine.
Naam, na sasa basi tunaungana na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia Godwin Gondwe akiwa jijini Dar es Salaam. Naam, labda kwa kifupi tu tuelezee kuhusu msingi wa kupiga kura hii hasa.
Mariam, kura hii ni kura ya msingi ambayo inaipa nguvu Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuonesha msimamo wake kwenye mambo kadha wa kadha ambayo yanakuta ulimwengu, hasa hasa masuala haya ya amani. Kwa hiyo kura hii ambayo ilifanyika jana imetoa mustakabali kutoa kauli moja ya kulaani kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, ambapo zaidi ya hiyo wanachama 141 ambao wamepiga kura kulaani. Imeonyesha ndio kauli moja ya Baraza Kuu, ingawa kuna baadhi ya mataifa mengi yakitokea Afrika yameonyesha pia msimamo wao wa kutokufungamana na upande wote katika kura hiyo, na baadhi ya nchi kupiga kura ya kukataa na nyingine kupiga kura ya kukubali.
Labda tubaki hapo hapo kwa watu kutopiga kura ya kukataa ama kukubali. Hii ina maana gani na huwa inatoa sura gani?
Kwa sasa hivi ni kwamba uhusiano wa kimataifa umekuwa sana kwa nchi za Kiafrika, na kwamba ile hali iliyokuwa imezoeleka zamani kwamba wanapiga kura kutokana na pressure au msukumo kutoka aidha upande wa magharibi au upande wa mashariki imepungua sana, na kwamba mataifa mengi yanajitambua na yanaona umuhimu wa kuwa na msimamo wao binafsi kama nchi kwa sababu ya vipaumbele au interest ambazo nchi nazo yeye binafsi. Kwa hiyo kwa mataifa haya kufanya hivi ina njia nyingi. Kwanza kuonesha kwamba hawataki kujihusishanisha kabisa na huo mgogoro au kutaka kuchukua upande wote kwa sababu ya maisha baada ya mgogoro huo. Na mataifa hayo ambayo yameamua kuto kupiga kura ikiwemo Tanzania, aidha ya kukubali au kukataa, sera zao nyingi za mambo ya nje ikiwemo ya kwetu ni kuto kufungamana na upande wote katika jambo ambalo linagawanya dunia. Kwa hiyo ni kuwachukua upande salama ambao utahakikisha kwamba nchi hizi zinaendelea kuwemo katika medani ya kimataifa bila kubugudhi pande yoyote katika mgogoro.
Hapo mmezungumzia kwamba watakuwa wamechukua sehemu salama. Tunaangalia mataifa ni 141 ambayo yamepiga kura ya kulaani kitendo. Je, unafikiri watakuwa katika eneo salama ama wataonekana kama kidogo maadui?
Kuonekana maadui ni jambo moja na kuwa salama ni jambo jingine, kwa sababu kura ziko za aina nyingi. Kuna kupiga kukubali, kuna kupiga kukataa, kuna kukaa kimya na kuto kutokea kabisa kwenye eneo la kupiga kura. Kwa hiyo nchi ambayo ni sovereign state, taifa ambalo liko huru, lina uwezo wa kuamua lolote kati ya hayo, na tafsiri yake yenyewe taifa kama taifa linaangalia mustakabali wake katika mgogoro huo na nini itapata kwa kukubali, kukataa au kutokukubali, kukubali au kutokuwepo kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo hiyo hali ambayo tunaielezea kwamba mataifa haya yanaamua kuwa salama ni kwa sababu ya ushahidi wa kihistoria wa kutokufanya hayo, lakini vile vile kwa sababu mgogoro ndio kwanza umeanza, hawawezi wakatabiri kwamba wiki ijayo au mwezi ujao nini kitatokea. Kwa hiyo bado ni eneo salama kwa sababu bado mgogoro ni mchanga kabisa.
Labda tuangalie Afrika kwa ujumla. Kwa nini kidogo wameonekana kuwa na maoni tofauti katika swala hili? Nini kinafanya wasiweze kuungana kama bara moja na kuwa na kauli moja?
Kwa sababu mgogoro huu umegusa hisia nyingi na umetoa mambo mengi sana ambayo hapo mwanzo yalikuwa hayatazamiwi. Na mgogoro huu mataifa mengi ya Kiafrika yameona kwamba si mgogoro wao au na wale ambao walikuwa wanaona matatizo haya yanatokea Afrika sasa yamewafika wao, ndio muda wa wao pia kuonesha kwamba msimamo wao uko wapi. Kwa hiyo kuto kupiga kura au kupiga kura ambazo hizi zimetokea ni moja ya njia ya kuonyesha msimamo wa nchi za Kiafrika, lakini vile vile kuamua kujisimamia nchi kama nchi na sio kusimama kama jumuiya ya nchi Katika maana kwamba kila nchi ina vipaumbele vyake ambavyo haviwezi kukutwa kwenye jumuiya ya aina moja. Kwa hiyo hichi ambacho kimefanyika ni taswira kwamba uhusiano wa kimataifa umekuwa sana katika nchi za Kiafrika na kwamba migogoro hii inatokea, nchi nyingi za Kiafrika zinaamua kuiangalia kwa mbali na kuchukua mustakabali ambao unaweza kuwaweka salama.
Asante sana Godwin Gondwe. Ni mchambuzi huyo wa masuala ya kidiplomasia akizungumza kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 1 wameondoka Ukraine tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo, wengi wao wanawake na watoto. Wanaume wenye umri wa kati ya miaka 18 na 60 hawaruhusiwi kabisa kuondoka nchini humo. Wakimbizi wamekuwa wakimiminika kwa wingi katika nchi jirani kama vile Poland, Romania, Slovakia, Hungary na Moldova. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kijiji kimeibuka ndani ya mahandaki na sehemu za chini kabisa za nyumba. Ukumbi mkuu wa Moldova wa maonyesho unaongojea sasa kupokea wakimbizi. Biashara hapa ni ya matumaini na habari. Ukumbi una nafasi ya wakimbizi 600, lakini unashuhudia mara kwa mara wakimbizi 1,000 kwa siku. Marina aliwasili hapa Jumamosi usiku. Alikuwa akifanya kazi katika migodi ya makaa ya mawe katika jimbo la Donbas nchini Ukraine, lakini alikimbilia Odessa wakati mapigano yalipozuka mwaka 2014.
Надоело бегать от войны.
Nimechoka kukimbia vita. Tumekuwa tukikimbia kwa muda wa miaka 8 sasa. Tumechoka kiakili. Kama tu Mungu angetusaidia na kutupa amani, kila mtu angeishi maisha ya kawaida. Lakini sasa kila mtu duniani anatetemeka.
Wakati mabomu ya Urusi yalipoiangukia Odessa wiki iliyopita, alikimbia tena. Jeshi la Moldova lilikuwa likiwafikiria pia wanajeshi wa Urusi hii leo. Miaka 30 iliyopita ni wao waliokuwa wakiyakabili majeshi ya Urusi katika jimbo lililojitenga la Transnistria. Kwenye kumbukizi ya taifa ya vita, rais wa Moldova aliadhimisha kumbukizi ya vita hivyo huku akisema mizinga ililia tena jirani mpakani. Maveterani waliobeba bunduki zama hizo waliwawekea maua wenzao waliokufa. Nyoyo zao zilikumbuka zamani, akili zao zinashuhudia hali ilivyo sasa. Mikael alisema angelipenda kupambana tena na Warusi, lakini ana umri wa miaka 67 sasa na ni mzee sana. Badala yake anawahudumia wakimbizi 9 kutoka Ukraine. Katika kituo cha wakimbizi, ukumbi wa michezo umekuwa shule ya kawaida. Mafunzo yanayofundishwa hapa, kuwa wasiwasi na kutokuwa na uhakika, sio mambo ya kuhofia. Hii ni dawa ya mafunzo ya maisha hasa. Chama Omari Matata, BBC.
Kabisa matokeo ya uchaguzi.
DW Dunia Yetu.
Na katika yale tuliyokuandalia jioni hii kwenye